Sipendi kama manyoya yangu yakiloa.
He, yaani ninavyoipenda mvua.
Na mimi pia napenda mvua, ila sipendi kuloa.
He, unawezaje kupenda mvua kama hupendi kuloa?
Mimi mvua naipenda kwa sababu naielewa. Mvua ni hali moja ya maji katika mzunguko wa maji, na mzunguko wa maji ni wa maajabu sana.
Mzunguko wa maji ndio nini?
Naweza kukuelezea, lakini nadhani itakuwa bora ukiuliza maswali na kugundua mwenyewe.
Nitaweza kweli?
Ndiyo. Udadisi ni kitu kizuri sana, na watu wenye udadisi huuliza maswali na kugundua vitu vya maajabu. Mwangalie Amani, naona anachogundua. Kwa kuwa ni mdadisi.
Birika la kumwagilia maji.
Lipo.
Maji.
Yapo.
Wakulima wangu watatu.
Tupo.
Tupo.
Haya, niko tayari kuondoka sasa. Na kumbukeni kumwagilia hizo cabbage kwanza, maana zinahitaji maji mengi kipindi hiki cha jua kali.
Bado sijaelewa kwa nini inabidi uhudhurie mafunzo ya kilimo. Mbona shamba lako linatoa mazao mengi kuliko shamba lolote hapa Kokotoa? Si umeshajifunza kila kitu?
Kwani anafundisha mambo gani Mzee Kigo? Jinsi ya kulima karoti za zambarau au namna ya kulima nyanya bila kutumia maji?
Ilibidi ufundishwe, sio kufundishwa.
Mnajua kila wakati kuna nafasi ya kujifunza, ila mara nyingi tunasahau kutambua hiki. Mimi siwezi kufikiria maisha bila ya kujifunza. Haya, ni muda wangu wa kuondoka. Nawatakia kazi njema wakulima wangu, na kama kuna swali lolote basi ulizeni tu.
Haya, tuanze sasa.
Wazo zuri, kabla joto halijazidi. Jamani, nayeyuka hapa.
Na naona maji yameisha.
Mimi naona ni muda wa kupumzika sasa. Jamani, bado kuna maji ya kutosha. Tunaweza kumaliza kazi baadaye.
Koba, uko tayari kupumzika?
Koba! Koba bwana.
Koba.
Nini?
Joto kali. Jamani, jua hili linachoma sana.
Da, mvua hainyeshi tu. Da, natamani matone ya mvua ya baridi yaangukie usoni mwangu tena.
Ila kama sasa ni kiangazi, mvua inaenda wapi muda wote huo?
Amani, hivyo ndivyo misimu inavyotokea. Inanyesha mvua, baadaye hainyeshi. Ni joto, baadaye ni baridi.
Ila labda
Amani, acha maswali na kuomba. Ubongo wangu haufanyi kazi kwenye joto hili. Wewe pumzika tu.
Jamani, twendeni tukamalizia kazi. Koba, Kiduchu. Basi sawa, mimi naenda kujaza mabirika. Nikirudi lazima muamke. He? Kiduchu! Koba! Haraka, njoeni. Angalieni jamani.
Tunaangalia nini sasa?
Maji yamepotea.
Litakuwa tangi limetoboka.
Hapana, nimeshahakikisha hakuna sehemu yoyote iliyotoboka.
Amani, usijali, sio kitu. Tunaweza kufungua tangi lingine. Unaona, hakuna shida.
Angalia tu, halijatoboka. Umeona mpasuko wowote? Maji yote yamepotea.
Mzee Kigo akirudi, nina uhakika ataweza kulitengeneza. Twende tukale, tunaweza kumaliza hiyo kazi baada ya kula.
Ila na uhakika halijatoboka. Lazima kuna sababu nyingine. Oh!
Oh. Oh, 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 oh.
Usiogope dogo, sitokuumiza. Unaitwa nani?
Mimi ni Kalungu yeye, lakini naitwa Choma Choma, maana hivi vitu mgongoni mwangu vinaweza kukuchoma.
Yala! He, unachoma choma kweli, wewe ni choma choma.
Ni kweli. Samahani sana kwa kunywa maji yako, ila bwawa nililozoea kunywa maji limekauka, na hapa sikunywa maji mengi.
Wewe ndio uliokunywa maji yote yaliyopotea?
Maji yamepotea.
Umekunywa kiasi gani?
Nimekonga tu mara mbili au tatu na kuapia.
Mafundo mawili au matatu tu. Haiwezekani ikawa wewe ndio uliokunywa maji yote yaliyopotea.
Labda naweza kukusaidia kugundua jinsi yalivyopotea.
Safi! Hakikisha kwamba halijatoboka sehemu yoyote. Rafiki zangu alikataa kunisaidia, kwa hiyo msaada wowote utanisaidia.
Bua. Aha! Ilikuwa kijiti tu.
Du, halijatoboka kweli? Sielewi. Kwa nini maji yamepotea? Jamani, hili ni fumbo kubwa kweli.
Fumbua.
Fumbo ni kama kitendawili kinachotakiwa kuteguliwa. Ukitaka kufumbua fumbo, inabidi utafute dondoo.
Basi kama ni fumbo, lazima tujaribu kulifumbua. Hakuna maana ya kutojaribu. Swali la kwanza, kwa nini maji yamepotea?
Fumba, fumbua, fumba, fumbua, fumba, fumbua, fumba. Anza na unachojua, maji yamepotea. Fumba, fumbua, fumba, fumbua, fumba, fumbua, fumba. Ili tulifumbue, kwanza tuulize, kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Kwa nini maji yamepotea?
Kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Na hapa sikunywa yote.
Fumba, fumbua, fumba, fumbua, fumba, fumbua, fumba. Tafuta dondo sasa, uliza maswali fasta. Fumba, fumbua, fumba, fumbua, fumba, fumbua, fumba. Uliza maswali jamani, tuanze na kwa nini?
Tumeshahakikisha kwamba halijatoboka.
Labda mtu ameliangusha kwa bahati mbaya na maji yakamwagika ardhini.
Wazo zuri, Choma Choma. Kama tanki liliangushwa, maji yangeingia kwenye udongo, kisha jua lingekausha udongo. Naotea nini? Maji yamepotea. Tanki zito sana.
Mimi sijui mtu yeyote ambaye angeweza kuliangusha.
Hili tanki halina mpasuko wala halijatoboka, na ni zito, haliwezekani kuanguka. Kwa nini maji yamepotea? Inabidi tujue mapema kabla maji yote hayajaisha. Vinginevyo itakuwa anga linavuta maji juu, kama mvua inavyorudi juu.
Sijawahi kuona mvua inayorudi juu.
Kama nilivyoambiwa na mtu mwenye busara, mara nyingi tunasahau kuona vitu. Swali la pili, je, anga linavuta maji juu kama mvua inayorudi juu?
Amani, Amani, unanisikia Amani? Over.
Hello, nakusikia Choma Choma. Kuna chochote huko? Toa ripoti. Over.
Bado hakuna dalili za mvua inayorudi juu. Kuna chochote huko juu? Over.
Huku bado hakuna dalili yoyote.
Amani, hebu achana na huo uchunguzi. Kwani unatafuta nini huku juu?
Nimeshakwambia, tunafikiri anga linavuta maji ya kokotoa juu kama mvua inayorudi juu, lakini bado hatujaona.
Okay. Na anga inaweka wapi maji baada ya kuyavuta juu?
Ehe, Hiyo ndio sehemu ya fumbo tunayojaribu kufumbua. Ngedere, siku zote unazokaa huko juu utakuwa unaona mvua inarudi juu.
Hapana, sijawahi hata kusikia kuhusu mvua inayorudi juu.
Una uhakika hujaona hata tone moja lililovutwa juu angani? Kama anga linaendelea kuvuta maji, baada ya muda bahari itakauka yote.
Amani, hili joto linaniua na maswali yako hayasaidii kabisa. Ukitaka kubaki kwenye mti huu, acha kunisumbua tafadhali.
Lakini je,
Amani!
Fumbo, fumbua, fumbo, fumbua, fumbo, fumbua, fumbo. Tumia akili na uliza maswali. Fumbo, fumbua, fumbo, fumbua, fumbo, fumbua, fumbo. Tafuta jibu la fumbo, tumia ubongo. Labda, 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 labda.
Labda tangi likaanguka.
Labda, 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 labda. Au maji yamevutwa juu na anga. Fumbua, fumbo, fumbua, fumbo, fumbua, fumbo, fumbua, fumbo. Tumia akili na uliza maswali. Fumbo, fumbua, fumbo, fumbua, fumbo, fumbua, fumbo. Tuulize maswali, ni visa vya udadisi.
Tutafumbuaje fumbo kama watu wanakataa kujibu maswali yetu?
Ila ni joto sana. Natumai tungeona yale mawingu makubwa meusi ya mvua tena.
Ndiyo, mawingu ya mvua.
Oh, ndio nini?
Ndiyo mawingu. Mawingu ya mvua yanabeba maji, si ndio? Na hapo ndipo anga linapovuta maji yote na kuweka kwenye mawingu.
Mawingu jamani! Ah, ya maajabu! Natamani tungeweza kuyaita sasa hivi na kuona jinsi hiyo mvua inayorudi juu inavyofanya kazi.
Tunaweza kuyaita. Nimesikia sehemu fulani watu hucheza ngoma ili kuita mvua. Basi na sisi tujaribu kucheza ngoma kwa ajili ya mawingu.
Ngoma ya mawingu? Oh, itakuwa nzuri kweli. Mawingu, mawingu, njooni mawingu mazuri.
Haina maana choma choma. Tumejaribu kila namna kucheza ngoma. Sijui tumekosea wapi au mawingu hayatupendi tu.
Kuna shida gani mwanangu?
Mama Ndege!
Hatimaye nimekutana na Mama Ndege. Nimesikia mengi kuhusu wewe kutoka kwa wanyama wenzangu.
Wewe ni mcheshi sana. Sasa rafiki, ni kitu gani kinachowasumbua?
Tuna fumbo tunataka kulifumbua, lakini linakatisha tamaa, maana ngedere hataki kutusaidia kujibu maswali yetu.
Kuuliza maswali kuna umuhimu sana. Inaonyesha una udadisi, na kuwa na udadisi kuna kusaidia kugundua vitu vingi vya maajabu.
Udadisi. Naupenda.
Sasa nitawezaje kuwa mdadisi kama hakuna anayetaka kunijibu?
Amani, saa zingine watu wako bize tu na mambo yao, lakini usijali, unaweza kuwauliza. Una nafasi kunisaidia?
Na kama hawana nafasi je?
Waombe tu, waambie hivi, samahani, ukipata nafasi utanisaidia.
Mama Ndege, una nafasi ya kutusaidia?
Bila shaka rafiki zangu. Niwasaidie nini?
Tunatafuta mawingu. Tunafikiri labda maji yanayovutwa juu angani yanaingia kwenye mawingu.
Safi, safi, safi kwa kweli. Mawingu yanabeba maji.
Kisha yanayatupa maji kwa wakati mvua inanyesha.
Haswa, mawingu yanatengenezwa na matone madogo madogo ya maji baridi au barafu. Mawingu yanabebwa na upepo na kukusanya matone mengine yakisafiri. Wakati yamekusanywa matone mengi, yanakuwa mazito. Matone yanaanguka chini kama mvua. Nakumbuka siku moja nilifuata wingu kutoka Kokotoa hadi Ziwa Victoria na kuona maji ya Kokotoa kama mvua ikiwanyeshea wavuvi huko Victoria.
Kwa kweli, tulikuwa tunajaribu kucheza ngoma kwa ajili ya mawingu ili yaje na tuone jinsi maji yanavyofikia kwenye mawingu.
Unasema hiyo ngoma ya mawingu? Haifai. Haifai kabisa. Inabidi ufanye hivi. Unaona eh? Na ufanye hivi. Alafu lazima ufanye hivi. Ni rahisi wewe. Nifuate mimi. Ngoma haileti mawingu. Lakini inasaidia kusogeza muda wakati unasubiri.
Hatimaye tutaweza kuona mvua ikirudi juu.
Najua mama ndege alisema mawingu huwa anabeba maji, ila bado sioni mvua inayorudi juu.
Hata mimi. Samahani, mama ndege, una nafasi kutusaidia? Samahani, mama ndege, una nafasi kutusaidia?
Nadhani inabidi tujaribu kumuuliza mtu mwingine.
Ni nini? Ni nini? Oho.
Maji mengi zaidi yamepotea. Tutafanyaje kama mzee Kigo akirudi na maji yetu yamepotea?
Inabidi tulifumbue hilo fumbo fasta.
Safi sana, tujaribu. Haya, hebu turudie tunachokijua. Mwanzoni maji yalikuwa hapa kwenye tanki. Hilo tunalijua. Kisha mama ndege alituambia kwamba maji yanavutwa juu angani ambapo yanatengeneza mawingu.
Na haya mawingu yanajaa na matone mpaka yanakuwa mazito na hayawezi kubeba matone mengine. Kisha yanayadondosha kama mvua. Haya tunajua kwa sababu kila mtu amewahi kuona mvua.
Sasa maji yanavutwaje juu kutengeneza mawingu?
Unajua Amani, hata kama bado hatujafumbua fumbo, kuuliza maswali mengi hayo yamekuwa raha kweli. Oh. Oh, hii ni nini? Ni kama mawingu.
Oh, huu ni mvuke tu. Baada ya maji kupata moto, yanabadilika na kuwa mvuke.
Oh, mvuke unaoelea juu kutoka kwenye maji ya moto.
Mvuke unaelea juu kutoka kwenye maji ya moto. Itakuwa jua linavuta maji juu, kwa sababu jua linafanya maji kuwa ya moto. Kisha maji yanakuwa mvuke na kuelea juu angani, ambapo yanatengeneza mawingu. Na mawingu yakiwa mazito yanarudi chini na kuwa mvua.
Na baadaye ikiwa joto tena, lazima itokee tena.
Ha, kama mzunguko mkubwa wa maji. Dunia ina maajabu kweli.
Umepata jibu! Umelifumbua fumbo.
Nisingeweza kulifumbua bila wewe Choma Choma. Tumelifumbua fumbo pamoja. Jamani, tufunikeni matangi kabla maji yote hayajapotea na kuwa mvuke. Yaani mzee Kigo hatofurahi kabisa kuona maji yake yamepotea bure.
Amesharudi.
Ah, Amani, vipi?
Mzee Kigo umerudi?
Ndiyo, nimerudi na nimejifunza vitu vingi ambavyo nitavitumia shambani kwangu.
Oyo, naomba mnisaidie.
Choma Choma!
Amani, rafiki yako anaitwa nani?
Choma Choma mkuu.
Nje kuna joto sana, karibuni ndani. Karibuni.
Ulikuwa sahihi mzee Kigo. Ni kweli, mara nyingi tunasahau kuona nafasi za kujifunza, lakini leo nimeona moja.
Kweli eh? Safi sana.
Mimi na Choma Choma tulikuta fumbo la maji na tukajaribu kulifumbua. Tulijua kwamba maji yamepotea kwenye tangi, ila hatukujua kwamba yamepotea kwa sababu gani. Tulifanya uchunguzi na tukauliza maswali na mwishoni tukalifumbua.
Ah, kwa hiyo kitu gani kilifanya maji yapotee?
Ni sisi tulipoteza maji, maana tuliacha matangi yote wazi.
Ndio maana mlikuwa mnajaribu kufunika haraka.
Kusema kweli, usitulaumu sisi tu, lilaumu pia jua, kwa sababu jua linaunguza maji yanageuka kuwa mvuke na kwenda juu angani.
Maji hubadilika na kuwa mvuke.
Ndiyo, mvuke. Na mvuke ukifika angani unakuwa matone madogo ya maji ya baridi au barafu, ambayo kwa pamoja yanakusanyika na kutengeneza mawingu.
Ha, mvuke unapanda juu na kuwa mawingu.
Ah, kumbe hata mawingu ni hali ya maji. Ah, nimefurahi sana kujua vitu hivyo. Basi, mawingu yakiwa mazito sana, matone haya yanarudi chini na kuwa mvua.
Na hapo ndipo tunapopata mvua.
Kisha mzunguko unaanza tena.
Aisee, mmefumbua fumbo la maji yaliyopotea na kugundua hali za maji kwa wakati mmoja. Safi sana.
Ni kweli kujaribu kufumbua fumbo na kuuliza maswali kuna kufanya ugundue mambo mengi ya ajabu. Wenzangu watanishangaa nikiwaambia.
Kwa nini tusiwaonyeshe?
Swali la tatu, tutawezaje kuonyesha hali za maji?
Hali za maji, ooh yeah, yeah. Hali za maji, ooh yeah, yeah. Maji yanakuwa mvuke yakika kwenye jua, jua kali. Oh, mvuke, mvuke, moja ya hali za maji, mvuke. Juu angani ni baridi, brrr. Mvuke unakuwa matone, matone yanakusanya juu kutengeneza mawingu. Oh, mawingu, mawingu, moja ya hali za maji, mawingu. Hali za maji, ooh yeah, yeah. Hali za maji, ooh yeah, yeah. Hali za maji, ooh yeah, yeah.
Hali za maji, ooh yeah, yeah, yeah.
Mawingu yakiwa na matone mengi yananyesha mvua chini. Oh, mvua, mvua, moja ya hali za maji, mvua. Mvua inaingia kwenye madimbwi na kwenye mito, ni mkusanyiko.
Mkusanyiko, mkusanyiko, moja ya hali za maji, mkusanyiko.
Hali za maji, ooh yeah, yeah. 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 Hali za maji, ooh yeah, yeah.
Habari njema! Nimekuja kutangaza kuwa naweza kuleta mvua mliokuwa mnaisubiri kwa hamu sana. Juu angani ni baridi, kwa hiyo mvuke maji unabadilika tena kuwa matone madogo madogo yanayokusanya kutengeneza mawingu. Kisha mawingu yanakuwa mazito. Hatimaye haya matone ya maji ya baridi yanaanguka tena usoni kwako kama mvua.
Hongera Amani, umeweza kugundua haya yote.
Udadisi na kuuliza maswali ni kitu cha muhimu sana.
Inakusaidia kujifunza vitu ambavyo hujawahi kuvifikiria.
Upo sahihi. Fikiria vitu vyote ambavyo tungeweza kujifunza. Sasa nataka niwe mdadisi. Nikipata fumbo nalifumbua.
Na mimi nataka nigundue kwa nini nyanya ni nyekundu.
Wazo zuri. Na leo nataka nijue ni kwa nini jogoo anajua muda wa kuwika.
Mama ndege, mama ndege, mama ndege, mama ndege, mama ndege.
Mama ndege, mama ndege, mama ndege, mama ndege.
Kama hatasimama, basi tucheze wote.
Usisite kuuliza upate majibu ya maswali yote unayoyauliza. Uliza ili kusudi ukuze ufahamu wako.
Anti, anti, mbona hili jengo ni refu sana, watu wanafikaje huko juu?
Hili jengo watu wanafika kutumia ngazi, lakini pia kuna kitu kinaitwa lifti ambacho iko hutumika kuwasafirisha wote mpaka huko juu.
Kwa hiyo ndege haiwezi kuligonga?
Haiwezi, kwa sababu ndege hupita juu zaidi na tayari na njia zake huko juu.
Anti, zile taa ni za nini? Mbona nyumbani hazipo?
Zile taa ni alama za barabarani ambazo huongozea magari na mara nyingi huwekwa sehemu ambapo kuna makutano ya barabara nyingi ili kurahisisha magari yote haya kupita kwa urahisi.
Anti, mbona magari hayo mengine anabeba watu wachache, wengine wengi?
Aha. Haya magari makubwa yana uwezo wa kubeba watu wengi zaidi kwa sababu ni makubwa. Lakini haya magari madogo ni hayana nafasi ya kubeba watu wengi. Kwa hiyo beba watu wachache, ndio maana unaona kuna watu wachache.
Kuna muda mwingine tunakuwa na maswali na maswali hayana majibu, ila tusichoke kuuliza, maana ni katika kuuliza tunakuza udadisi wetu.
Nasikia sayari zimetokana na jua. Sayari zote zinazunguka jua, na kwa nini jua halizunguki?
Hivi kwa nini mpunga haulimwi Dar es Salaam?
Eti hii barua pepe tunaweza tukaipata wapi?
Mzunguko wa maji ni wa maajabu sana. Hutokea wakati wote, mahali popote. Unaweza kujaribu mwenyewe nyumbani. Utahitaji sufuria, udongo, kahawa au chumvi ya kuchafua maji, barafu, bakuli au ufuniko na jiko. Hakikisha unasaidiwa na mtu mzima. Kwanza tunachukua sufuria na kuweka maji ndani yake. Unanisikia eh? Unaelewa eh? Aya, fuatilia. Kisha inabidi tuchafue maji hayo ili yafanane na madimbwi tunayoyaona mtaani. Tunaweka kahawa na chumvi kuyachafua maji. Ndio hivyo. Kwa msaada wa mtu mzima, chemsha maji hadi yachemke. Maji yakianza kuchemka yanabadilika kuwa mvuke. Mvuke unaelea juu kutoka majini kwenye sufuria, kama mvuke unavyoelekea juu kutoka majini kwenye wakati wa joto. Kisha chukua bakuli au mfuniko, weka barafu ndani yake. Barafu ni baridi sana kama ilivyo hewa juu angani. Tukishika barafu juu ya mvuke, kinatokea kitu cha ajabu. Mvuke hubadilika na kuwa matone. Hicho ndio kinachotokea juu angani wakati mvuke unakutana na baridi. Kisha matone yanajikusanya na kutengeneza mawingu. Matone yakiwa mazito kwenye kifuniko yataanguka chini kama mvua. Ona, maji ya mvua safi, hayana uchafu wala hayana ladha ya chumvi kama maji ya sufuria. Mzunguko wa maji unatusaidia kusafisha maji. Jaribu kufanya mwenyewe nyumbani na ujionee mwenyewe.
Mimi naitwa Choma Choma na mimi ni Kalungu Yeye. Naitwa Choma Choma kwa sababu hivi vitu mgongoni mwangu vinaweza kukuchoma choma. Na nafurahi sana kujiunga na wanyama wengine wa Ubongo Kids.
Hisabati, hisabati, hisabati
Hisabati ni nini? Hisabati mikakati, kila siku na kila wakati. Hisabati ni vipimo, urefu na upana. Nani anabisha? Hakuna anayekana. Hisabati ni maneno, herufi na matendo, kuongeza na kutoa. Hayo ndo maisha. Nani anabisha? Hebu jumulisha, toa, gawanya, halafu zidisha. Umepata jibu? Unaona aibu? Acha wewe. Hesabu zinatibu, hasitaki papara. Fanya taratibu, ukifanya kwa haraka aisee utaharibu. Hesabu ni kila kitu hapa duniani. Unapokula ugali unahesabu matonge, unapotembea unahesabu hatua. Hata naporapo hapa natumia hesabu. Unapoendesha gari unahesabu kilometa. Hujui kilometa na kucheka. Ni hesabu meno basi hapa napocheka. Umepata mangapi? Hebu ufanye hisabati. Hisabati ni maumbo ya urefu na upana na kina. Ndiyo maana tunasema XYZ. Hisabati ni namba za kila siku unatumia kuhesabu hela, kuhesabu kila kitu ndugu yangu. Sasa hebu hesabu madoa yangu kwenye ngozi hapa. Yako mangapi? Napofata majani pia natumia hesabu kule kwenye mti. Umeelewa eh? Haya.